E bana, wote tunajua sakata ambalo lilikuwa linaendelea nchini Nigeria ambapo msanii wa mziki kutoka nchini humo Mohbad alipoteza maisha wiki kadhaa zilizopita nyuma, na taarifa zilikuwa ni nyingi sana kwamba ameuawa, amewekewa sumu, mara kulikuwa na mambo kama ya kichauchawi, mara nini, vitu vilikuwa vinazungumzwa vingi sana, na amehusishwa bosi wake wa zamani ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye Malays Record ambaye ni Naira Marley pamoja na meneja wake ambaye ni Sam Larry ambaye anahusishwa na vitu vingi sana. Sam Larry inadaiwa kwamba yeye ndo yule mtoto wa Mohbad ni mtoto wake na vitu kama hivyo, stories zikawa nyingi sana. Sasa leo polisi walimuita Naira Marley pamoja na Sam Larry kwa ajili ya uchunguzi na baadhi ya watu wengine kama rafiki yake wa zamani ambaye alikuwa naye huyo Mohbad. Sasa leo jeshi la polisi katika jimbo la Lagos limethibitisha kuwepo kwa ushahidi wa kutosha kwamba mwimbaji wa Nigeria Naira Marley na Bolgano Omilikane Elutu anayejulikana kama Sam Larry kuwa walimshambulia marehemu Mohbad wakati wa uhai wake. Huku pia kamishna wa polisi Eduo Euhuno katika ripoti yake ya uchunguzi ya kifo cha Mohbad leo Ijumaa Oktoba 6 amesema Prime Boy wa Mohbad walipigana huko Ikorodu, mji uliopo katika jimbo la Lagos, na kusababisha majeraha ambayo inaelezwa kuwa matibabu yake yalipelekea kifo. Hata hivyo, hatua hiyo inafanya muuguzi msaidizi aliyemtibu Mohbad naye kuwa mshtakiwa mkuu wa kifo cha nyota huyo kilichotokea Septemba 12 mwaka huu, na yupo rumande inaelezwa, pamoja na baadhi na wasanii hao ambao wameorodheshwa hapo na kamanda wa polisi ambayo leo ndo ametoa taarifa rasmi kuhusiana na kifo cha msanii wa Nigeria ambao kimegubikwa na vitu vingi sana, na baada ya kifo chake alizikwa kesho yake na baba yake mzazi. Lakini watu wakahoji kwa nini azikwe, watu wakaandamana wakafanya vitu vingi sana, lakini baadaye polisi wakasema wanaenda kufukua mwili wa mshikaji kwa ajili ya kuja kufanya uchunguzi zaidi, na mwili umefukuliwa, na hisi ndio utaratibu uchunguzi, majibu ya uchunguzi yanaanza kutolewa, na tayari Sam Larry pamoja na Naira Marley ambao ni wasanii wameshakuwa washukiwa wa kwanza wa kifo cha Mohbad pamoja na rafiki yake wa zamani ambao wamekuwa wote na Mohbad ambao wanasema kwamba walipigana naye, lakini pia taarifa bado hazijatolewa za babake mzazi na Mohbad. Tunasubiri polisi wanaendelea kutoa taarifa. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar kutoka Bongo5, endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata taarifa zaidi. Asante.
Many of the witnesses earlier listed as the 26 witnesses, many of them alleged that the deceased was indeed bullied and assaulted several times by Naira Marley and Sam Larry and their gangs. It was affirmed that sometime in 2019, the deceased was allegedly signed by Naira Marley into a record label known as Marlian Music Limited. Due to disagreement in terms of the contract, the deceased pressed for the revocation of his contractual relationship with Marlian Music, while also pushing to relieve his then manager, who was a brother to Naira Marley. It was alleged that these moves eyed the suspects, who in consequence allegedly severally conspired, bullied, and assaulted the deceased. It was also asserted by some witnesses with corroborative video evidence that before his demise, Mohbad had raised alarm that his life was being threatened, that he was being bullied and assaulted by Naira Marley and Sam Larry. Upon their arrest, Abdulaziz Adesina Fashola Naira Marley and Samson Erinfolami Balogun Sam Larry denied allegations of complicity in the death of Mohbad by pleading an alibi that they were both out of the country when the incident occurred, and they were not in any manner involved in the chain of events that occasions his eventual death between 10th to 12th September 2023. However, there are preponderance of evidence linking both Naira Marley and Sam Larry to the allegations of threat to life, cyber-stalking, and sundry crimes committed against Mohbad in his lifetime, and they are being so held liable. Interim investigations.
Interim findings, sorry. From investigations so far conducted, it has been established as follows. 1. The chain of events that directly and specifically led to the death of Ilerioluwa Oladimeji Aloba, aka Mohbad, occurred between 10th to 13th September 2023, and the location of incident stretched over Ikorodu and Lekki, Lagos. Feyisayo Ogedengbe, female, who as an auxiliary nurse administered multiple and highly potent injections, which triggered an immediate reaction that eventually occasioned the death of Mohbad,